Yangu anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo umejaa mapenzi tele kwa vile ulivyonipenda mbele. Uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini. Taji ya miiba uliyoivaa, sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na masikani, niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitayaivaa, sasa nakupenda kuzidi pia.
Wimbo namba 127.
Wana na binti za Mungu, habarini za asubuhi. Bwana Yesu ni mwema. Nichukue nafasi hii kuwaalikeni tena katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ambayo Bwana tena imempendeza kuturuhusu kuwa katika nyumba hii ya ibada kwa ajili ya kumwabudu. Niwakaribishe nyinyi nyote ambao mko katika viwanja hivi na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, tuwe pamoja tena katika asubuhi njema ya leo. Kwa kufungua ibada hii ya leo, tutasimama na wimbo wa namba 79.
Tukidumu kusimama, hebu na tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana muumbaji wetu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Sante Baba yetu kwa sababu ya usingizi mzuri na wenye utulivu. Sante muumbaji wetu kwa kuruhusu tena tuwe katika nyumba hii ya ibada kwa ajili ya kukuabudu. Asubuhi ya leo tunakusihi muumbaji wetu ukapokee ibada zetu. Asubuhi ya leo tunakusihi Mungu wetu, tunapoanza siku ya leo tukaanze pamoja na wewe, ukatuhudumie na kutuongoza kwa kila hatua. Mchungaji anaposimama asubuhi ya leo kwa ajili ya neno ulilomwandalia, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako. Na ujumbe wa asubuhi ya leo, hebu na ukatusogeze karibu sana na msalaba wako wa Kalvari. Bariki huduma zote zitakazofanyika mahali hapa tangu sasa mpaka tutakapomaliza ibada ya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen.
Bwana ni mwema. Watoto wa Yesu, Bwana ni mwema. Amina. Neno letu la leo au ahadi yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Kutoka 33 fungu la 19. Kutoka 33 fungu la 19 anasema, akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Nitarudia. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Tupige magoti tuombe. Baba mwema, Mungu wa pekee sana, mtakatifu unayeketi katika kiti cha enzi mahali palipo juu sana mbinguni, wewe ambaye umeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, jina lako kuu na takatifu na lizidi kutukuzwa mno na kubarikiwa milele na milele na milele zote. Tumekuja kwako Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe pekee ndiye tumilie kupigia magoti, na wewe pekee ndiye Mungu wetu. Nasi Baba tunakuabudu na tunakusujudia wewe peke yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumekuja mbele zako. Sisi watoto wako tunakuamini. Ndio maana hata asubuhi ya leo kwa ile imani ambayo wewe umetuwekea tumeweza kuja hapa ili kuweza kuutafuta uso wako. Tunakushukuru kwa hiyo neema kubwa uliyotupatia sisi pamoja na wale wenzetu waliojumuika na sisi mtandaoni. Baba, tunakushukuru sana. Na kwa sababu wewe ndio umetuwezesha kuja na kutafuta uso wako, na wakati huu umeongea na sisi ukituambia ya kwamba utatupitishia wema wako wote, alafu utalitangaza jina lako mbele yetu. Tunakusihi katika jina la Yesu, Kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu mahali hapa kanisani na wengine wote waliojumuika na sisi sasa kwa mtandaoni hata baadaye, tunaomba katika jina lako Yesu, tangaza wema wako katika maisha yetu, tangaza wema wako katika mambo yetu, tangaza wema wako kwa kila jambo ambalo tunatamani tukauone wema wako. Tunaomba Yesu katangaze wema wako. Tunaomba Yesu ukapitishe wema wako katikati yetu kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Na katika wema wako tunajua wema wako umejaa miujiza, umejaa amani, umejaa furaha, umejaa ushindi. Tunaomba katika wema wako jina lako likapate kutukuzwa, jina lako likapate kutangazwa katika maisha yetu. Tunakusihi sana Yesu, katika haya magoti tunaomba ukatangaze wema wako, ukapitishe wema wako kwa kila mmoja wetu na jina lako likatukuzwe. Tunaomba Yesu ukapitishe wema wako kwa mtu fulani pale kitandani. Wako wagonjwa, wako wengine katika vyumba vya hatari, wako wengine wako na kesi ngumu, wengine wamefungwa. Tangaza Baba jina lako Yesu. Tunaomba ukapitishe wema wako na huruma zako juu yetu. Wako wengine katikati yetu wanapitia changamoto mbalimbali. Tunakusihi ukatimize hii ahadi ambayo umeongea na sisi katika kitabu cha Kutoka. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu unalitangaza jina lako katika maisha yetu kote tuliko na hapa kanisani. Jina lako litukuzwe sana. Tunayo mipango mingi katika kanisa hili. Tunakusihi katika hiyo mipango pamoja na ile effort, lipitishe wema wako, tangaza jina lako na jina lako likatukuzwe. Mtoto wako atasimama hapa, pasta, ukamtumie tena kwa namna ya pekee, na mwisho wa yote tukaone rehema zako juu yetu. Asante, asante kwa sababu tunaamini kabisa neno lako ni la kweli, na tunaamini kabisa huruma zako ziko pamoja nasi, na tunaamini kabisa umetupitishia wema wako, na tunaamini kabisa jina lako linaenda kutukuzwa katika maisha yetu. Asante kwa sababu umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Wapenzi, habarini za asubuhi. Bwana asifiwe. Kwa dakika chache zilizo mbele yetu, nataka nikumbushe kitu wakati Esther anapokuja hapa, kwamba Bwana ni mwema na anayestahili kusifiwa sana. Na hebu na tujifunze kumsifu kwa sauti zetu, lakini pia tujifunze kutambua kwamba wakati wote tuko katika ushirika mzuri pamoja na yeye. Asubuhi ya leo, kumbuka kwamba nyimbo ni ibada na mziki uliumbwa kwa kusudi au kutimiza kusudi zuri la na takatifu, kunyanyua mawazo yetu. Na ndio maana kuna rafiki ambaye ni mwema, ambaye asubuhi ya leo anatuita, anasema kama umechoka njoo, una matatizo yoyote, anasema njoo, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na fikiri juu ya upendo, fikiri juu ya upendo wake, kwamba dhambi zetu amekwisha kuzisamehe. Kwa hiyo asubuhi ya leo anatuita tuanze na yeye. Fuatana nasi katika wimbo huu ambao naamini na wewe unaweza ukauimba ukiwa hapo kwa tafakari nzuri. Bwana na asifiwe sana.
Yesu ita
Fikiri juu ya upendo wake, upendo kwako kwangu. Dhambi zetu amekwisha samehe, masamahani yetu.
Njooni,
Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu ita kwa upole mwingi, akuita uje kwake.
Akuita uje kwake.
Pastor Charles Masunya, mchungaji wa kanisa hili la Magomeni, asante sana kunialika katika kanisa lako. Mchungaji na maana ndugu Adam Nyando, mzee kiongozi, mzee Emmanuel Maduhu pamoja na wazee wote wa kanisa, ninawashukuru kwa ushirikiano wenu. Waimbaji wa siku hii ya leo, dada Esther pamoja na ndugu yangu Mkundi, asante kwa wimbo wenu mzuri ambao mmeuimba. Waumini wenzangu na wageni ambao mmehudhuria katika nyumba hii ya ibada katika programu ya siku hii ya leo, asanteni sana kwa uwepo wenu. Wageni mnaotufuatilia kutoka mbali kupitia kwa mitandao ya kijamii, asanteni kutoa muda wenu wa thamani kuungana pamoja nasi. Mabibi na mabwana, nyote mlioshiriki kufanikisha programu ya siku hii ya leo kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, asanteni sana kwa kila mlichokifanya ili kufanya programu hii ya mibaraka ya asubuhi kutoka hapa Magomeni Mwembenchai iweze kuwa na mafanikio. Waziri Mkuu wa Uingereza wakati wa vita ya pili ya dunia, siku moja alikuwa amealikwa katika sherehe ya mahafali ya shule moja ya sekondari, na alisimama akatoa hotuba fupi sana. Akasema, kamwe, kamwe, kamwe usikate tamaa. Na baada ya maneno haya akakaa chini. Nakumbuka nikiwa naishi mji fulani, mama mmoja ambaye alikuwa na shahada mbili au shahada ya uzamili katika mambo ya uhasibu alikuja kwangu akaniambia, mchungaji, ninaomba uniombee. Mimi ni mhasibu, nina digrii zangu mbili, lakini sina CPA. Na kwenye uhasibu hata ukiwa na PhD lakini huna CPA huwezi ukatambuliwa vizuri. Na nimejaribu kufanya kwa miaka kadhaa, na kila nikijaribu sifanikiwi kufaulu mitihani ya bodi ya NBAA. Na aliendelea kujaribu kwa miaka kadhaa, na baada ya kukutana naye baada ya muda fulani kupita, akaniambia hatimaye alifanikiwa kufaulu mitihani hii ya bodi.
Siku moja nilikutana na mtu mmoja akaniambia, miaka mingi iliyopita, wakati ambapo taasisi za elimu zilikuwa sio nyingi kama wakati huu. Wale ambao mmeishi miaka mingi mnakumbuka miaka ya 70 na kitu, miaka 80 na kitu. Kwanza ulikuwa huruhusiwi kurudia ukimaliza darasa la 7, na nafasi za sekondari zilikuwa ni chache. Kwa hiyo yeye baada ya kufeli mtihani wa darasa la 7 alihamia kijiji kingine na akaenda kubadilisha jina na kuchukua jina lingine na kurudia, na mara ya pili akaferi. Akahamia kijiji kingine, akachukua jina lingine, akafanya mtihani akaferi. Akahamia kijiji kingine, akabadilisha jina, mara ya tatu akafanya mtihani wa darasa la 7 akafeli. Akarudia mara ya 4, mara ya 5, na hatimaye aliporudia mara ya 5 alifanikiwa kufaulu mtihani wake wa darasa la 7. Na alisoma, akaenda sekondari, akaenda kidato cha 5 na cha 6, na alimaliza chuo kikuu wakati ana umri mkubwa. Nilikutana na dada mmoja akaniambia, mchungaji, kwa kweli nimekata tamaa kuolewa. Maana yake nimekuwa nikichumbiwa na mara kadhaa uchumba unaharibika, na ninaona umri umekwenda na imefika wakati hawa wanaume siwaamini. Maana yake nimeumizwa sana, nimedanganywa, nimesumbuliwa, nimepotezewa muda wangu. Kwa hiyo simuamini mwanamume sasa hivi. Mwandishi mmoja wa vitabu mashuhuri katika kitabu chake kinachoitwa Tabia 12 Zinazoleta Mafanikio, anaitwa Joel Arthur Nanauka. Katika sura ya 10 anasema usikubali kukata tamaa. Ninapenda kusoma maneno aliyoyaandika katika ukurasa 126. Ni muhimu kutambua kuwa katika safari yako ya kuelekea kwenye mafanikio utakutana na vikwazo vya aina nyingi, ila ni lazima pia uamue kuwa pamoja na vikwazo vyote hivyo utavivuka na utafika kule ambako unataka kwenda kufikia malengo yako makubwa ulionayo. Hata kama umeshindwa mara ngapi katika maisha, ni lazima uamue kwamba hautakuwa tayari kukata tamaa katika maisha yako hadi pale utakapokuwa umekipata kile unachokitafuta. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuanguka na kubakia chini pale ulipoangukia. Inawezekana hata leo unapokisoma kitabu hiki kuna mambo ambayo katika maisha yako umeacha kuyatekeleza kwa sababu ulishindwa siku za nyuma na umekwisha kata tamaa. Unachotakiwa kujua ni kufanya, ni kuhakikisha kwamba unainuka na unaanza safari yako upya kuelekea kupata kile unachokitafuta. Inawezekana kabisa. Tabia hii ya kutokata tamaa haraka itakusaidia sana kuvuka vikwazo vingi katika maisha yako. Pia ni vizuri kujua kwamba kadiri unavyovuka kikwazo kimoja huwa inakuongezea ujasiri na uwezo wa kuvuka vikwazo vinavyofuata. Mwisho wa kunukuu. Mimi nataka tujiulize swali siku hii ya leo. Kwa nini wakati fulani watu wanakata tamaa? Miongoni mwa sababu zinazowafanya watu wakate tamaa ni kuvunjwa moyo na binadamu wenzao. Nataka nikuambie kuna watu wana wivu na hawapendi maendeleo yako, na ushauri watakao kupatia ni wa kukuvunja moyo. Usiwasikilize. Kuna watu ambao wamewahi kushindwa katika jambo unalotaka kulifanya, Na wanafikiri na wewe utashindwa kama wao walivyoshindwa. Kuna watu ambao wamejazwa na mawazo ya mashaka, wasiwasi na hofu. Na watu wa namna hii ukiwa karibu nao, maneno yao yatakuwa ni ya kukuvunja moyo. Na ndiyo maana inabidi uwe mwangalifu aina ya marafiki ambao wako karibu sana nawe, kwa sababu wana athari katika maisha yako. Sababu ya pili, kwa nini watu wanakata tamaa? Kwa sababu wameshakutana na vikwazo. Unajua, inawezekana umepata hasara katika biashara. Wale wanaojua katika biashara sio kila wakati utafanikiwa. Kuna nyakati fulani za kupata hasara. Na ndiyo maana sifa za wajasiriamali, wana ujasiri, wana uwezo wa kukabiliana na vikwazo. Nataka nikuambie, kila mtu aliyeko hapa duniani anakutana na vikwazo. Naomba nirudie ili kwa msisitizo. Kila mtu aliye katika dunia hii anakutana na vikwazo. Tofauti ni aina ya vikwazo na mwitikio wetu kwenye vikwazo. Katika barabara ya maisha, kuna watu wakikutana na vikwazo vinawaambia wasimame au warudi nyuma, na kuna watu wengine wakikutana na vikwazo vinawachochea kuendelea mbele. Wana wa Israel walipofika kwenye mto wa Yordan, ukiwa wakati wenye mafuriko, huo ulikuwa sio wakati wa kurudi nyuma au kubaki jangwani. Walitakiwa kuendelea mbele, na waliingia ndani ya mto wa Yordani. Waliweka miguu yao ndani ya mto wa Yordani wakasonga mbele. Nataka nikwambie, mashujaa wa imani wanapokutana na vikwazo ndiyo vinawachochea kuendelea mbele na sio kurudi nyuma. Mashujaa wa imani katika midomo yao hakuna neno haiwezekani au kukata tamaa. Sababu ya tatu kwa nini watu wanakata tamaa, wanaangalia wakati uliopita walishindwa. Nataka nikwambie, kushindwa kwako kwa wakati uliopita haina maana hilo jambo ukilirudia utaendelea kushindwa kila siku. Inawezekana ukapata uzoefu mwingine tofauti. Sababu ya nne inayofanya watu wakate tamaa ni kutaka mambo rahisi na kuogopa kukabiliana na mambo magumu. Unajua, katika ndoa, ndoa ni kitu kizuri sana. Ndoa ni mahali penye furaha na amani, lakini ndoa ni muunganiko wa watu wawili wenye dhambi wanaotofautiana sana, na kuna nyakati za huzuni, na hizo zisikukatishe tamaa. Yaani kwenye ndoa usikate tamaa, acha kufikiria talaka. Nataka nikuambie, hutakutana na mwanamme au mwanamke mkamilifu au malaika. Never give up with your marriage. Usikate tamaa. Kwanza, matatizo ulionayo kwenye ndoa, wakikuambia wanawake wenzako, wanaume wenzako, we matatizo yako ni madogo, na watu wanavumilia. Na ukivumilia na ukamtegemea Mungu, kwa kadri mnavyoishi kwenye ndoa ndivyo mnavyofahamiana na changamoto zinaendelea kupungua kwa neema ya Yesu. Sababu ya tano kwa nini watu wanakata tamaa ni kutaka mafanikio ya haraka haraka. Mafanikio ni mchakato, yanachukua muda.
Sio tukio la siku moja. Nataka nikwambie miongoni mwa sababu kwa nini watu wengine hawafanikiwi kiuchumi ni kwa sababu ni watu wa kujaribu kitu, baada ya muda fulani anaacha. Anajaribu kitu, baada ya muda fulani anaacha. Anajaribu biashara hii, baada ya muda fulani anaacha. Nataka nikwambie, ukitaka kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, ukichukua bidhaa, ukichagua biashara, unakomaa nayo mpaka kieleweke. Wewe kama ni mfanyakazi uliyeajiriwa, acha mtindo wa kuacha kazi hapa unaenda hapa. Na mafanikio katika biashara au kazi yanakuja baada ya kufanya kazi kwa muda fulani, na hasa baada ya kufanya kazi miaka 5 na kuendelea. Unajua, ili upate wateja, utengeneze mtandao wa wateja, inachukua muda. Ili ujenge jina zuri, ili utengeneze kile ambacho Waingereza wanakiita brand, jina zuri, sio kwa kufanya kazi unaacha kazi, unafanya kazi unaacha kazi, unafanya kazi unakata tamaa. Na nataka nikwambie, mafanikio hayako kwenye aina ya biashara unayoifanya. Mafanikio hayako kwenye aina ya kazi unayofanya. Mibaraka inatoka kwa Mungu, na katika kazi yoyote Mungu anaweza kukufanikisha. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50, na tutasoma kuanzia ule mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walitenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakisema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Mwandishi wa vitabu vya mambo ya dini anayeitwa Ellen G. White, katika kitabu chake cha Wazee na Manabii ukurasa wa 218 anasema maneno yafuatayo: wakati huo huo Yusufu na wafanyabiashara waliomnunua wakiwa njiani kwenda Misri, kadiri msafara huu uliposonga mbele kuelekea kusini kwenye mipaka ya Kanaani, kijana huyu aliweza kutambua kwa mbali vilima ambavyo katikati yake palikuwepo mahema ya baba yake. Kwa uchungu alilia alipomwaza baba yake mwenye upendo katika upweke na huzuni yake. Tukio la Dothan lilikuja tena mbele yake. Aliwaona ndugu zake wenye hasira na kuhisi macho yao makali yakimwangalia. Maneno yanayochoma na yenye kufedhehesha aliyokabiliana nayo na kusihi kwake kwa uchungu yalivuma tena masikioni mwake. Moyo wake ukiwa ukitetemeka, aliangalia mbele wakati ujao. Ni badiliko kubwa kiasi gani kutoka mwana anayependwa sana hadi mtumwa anayedharauliwa na asiye na msaada.
Akiwa peke yake na bila rafiki, mustakabali wake ungekuwaje katika nchi ngeni aliyokuwa anaiendea? Kwa muda kitambo, Yusufu alishinikizwa katika huzuni na hofu isiyotawalika. Lakini katika kudra za Mwenyezi Mungu, hata uzoefu huu uligeuka kuwa baraka kwake. Mwisho wa kunukuu. Yusufu alikabiliana na vikwazo. Ni kweli alikuwa na ndoto, lakini alikabiliana na vikwazo. Lakini bado aliamini katika ndoto yake. Na ndiyo maana aliwaambia ndugu zake. Na chuki ya ndugu zake iliwafanya wafanye jaribio la kutaka kumuua. Baadaye wakabadilisha, wakaamua kumtupa katika shimo. Yusufu alipitia changamoto kubwa ya kuishi maisha kama mtumwa, maisha ya kudharauliwa. Na haikutosha hapo tu, Yusufu alikabiliana na changamoto ya kashfa ya ubakaji. Na kama hiyo haitoshi, Yusufu alikabiliana na changamoto ya kuwekwa gerezani. Maisha ya Yusufu yalijazwa na changamoto na vikwazo, lakini aliazimia kutokata tamaa. Na mtazamo wa Yusufu ilikuwa ni kwamba hivi vikwazo ni daraja la yeye kuvuka kuelekea ng'ambo ya pili ya utimilifu wa njozi zake. Ndugu zake walipokuja kwake, wanamuomba msamaha kwa mara nyingine baada ya baba yake kufa. Wanamuomba msamaha kwa uovu waliomtendea. Anasema, msisikitike, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu amebadilisha mabaya na wema umetokelezea. Unajua, siku moja Nabii Balaam alienda kuwalaani wana wa Israeli, na ile laana Mungu alibariki na kuigeuza na kuifanya kuwa baraka. Nataka nikuambie, usiogope changamoto unazokutana nazo na zisikufanye ukate tamaa. I'm here to encourage you on your journey. Yes, on the way you are meeting stumbling blocks, but never give up. Turn those stumbling blocks into stepping stones. I'm here to encourage you in your business, in your marriage, in your life. Never, never, ever give up. Vikwazo unavyokutana navyo ni daraja, na nataka nikuambie, inawezekana leo unapitia na giza zito la maisha yako, lakini nataka nikuambie hivi karibuni kutapambazuka na jua lako litachomoza. Ayubu akiwa na changamoto ya ugonjwa, mtu mmoja anamwambia, mkufuru Mungu ufe. Ayubu anasema, hata kama ngozi yangu imeharibiwa, sitakata tamaa. Ninajua mtetezi wangu yu hai, na yajua hatimaye atasimama juu ya nchi. Kamwe sitakata tamaa. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, nilimtembelea nikiwa mchungaji wa kanisa. Nikamwambia, bwana, umerudi nyuma, huji kanisani. Akasema, mchungaji, nimemaliza shahada yangu, nimetafuta ajira katika taasisi nyingi, makampuni mengi, wanafunzi niliomaliza nao wamepata ajira, lakini mimi sijafanikiwa. Hakuna haja ya kuendelea kwenda kanisani kuabudu, nimekata tamaa. Naomba nikutie moyo. Luka 18 fungu la kwanza anasema, imetupasa kumwomba Mungu siku zote na kamwe tusikate tamaa.
Usikate tamaa kuendelea kumwomba Mungu. Siku moja Mungu atasikia maombi yako na atakujibu. Endelea kumtegemea Mungu na imani yako kwa Mungu inalipa. Praise team, wimbo namba 9, Muumbaji Mfalme, vitu vyote ni vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Ninaomba tusimame na tusogee hapa mbele, tuombe pamoja na tumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka zake katika maisha yako. Wewe uliye na karatasi yako, barua yako ya maombi, utaiweka sehemu yenye maombi, na wewe uliye na sadaka yako iweke sehemu ya sadaka. Na ninaomba nikutie moyo kutoa sadaka. Mnamkumbuka yule Kornelio aliambiwa na malaika ya kwamba sadaka zako zimefika mbinguni na Mungu amenituma mimi malaika nilete majibu ya maombi yako. Na ninaomba nikutie moyo, kesho tunapohitimisha programu hii ya wiki hii, leta sadaka yako ya ukarimu, ambatanisha na maombi yako ya shukurani, na amini ya kwamba Mungu amekusikia. Kuna nguvu ya kuomba kwa imani na kutoa sadaka. Wimbo namba 9, praise team, naomba mtuongoze.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Tuinamishe vichwa vyetu tunapoomba. Raisi unayetawala mbinguni na duniani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la wokovu duniani, daktari bingwa mponyaji mkuu, Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele, Yesu ambaye ni mwingi wa rehema, na huruma, lakini pia ni Mungu mwenye haki na mtakatifu sana. Wewe ndiye ambaye katika ibada ya siku hii ya leo tumekuja kukuabudu katika hekalo lako. Mioyo yetu inabubujika na wingi wa shukurani kwa sababu ya fadhili zako ambazo ni nyingi katika maisha yetu. Miongoni mwa mambo ambayo tunakushukuru kwayo Yesu ni kwa sababu ya damu yako uliyoimwaga pale msalabani. Asante ya kwamba tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, damu ya Yesu Kristo. Na damu hii tunaomba ilete utakaso wa pekee katika maisha yetu. Bwana wangu na Mungu wangu, leo katika ibada hii kuna watu ambao wamekuja hapa kanisani na wameweka maombi yao katika sanduku la maombi. Wengine wako nyumbani wanatufuatilia kwa njia mtandao. Sulemani alipokuwa naomba kwa ajili ya hekalo la Yerusalemu, alisema, Bwana, yeyote atakayekuja kwenye hekalu hili akiomba kupitia katika hekalu hili, Mungu usikie maombi yako. Na kwa neema yako na mimi ninaomba yeyote aliyehudhuria kanisa hili la Magomeni Mwembe Chai leo kwa imani, awe ni mtu wa imani hii au imani nyingine yoyote, yeyote aliyekuja hapa kwa imani ya kwamba ninaenda kukutana na simba wa kabila la Yuda, ninaomba akakutane na Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ninaomba leo Yesu ijulikane ya kwamba kuna tofauti ya kuabudu kutoka nyumbani na kuabudu ukiwa kanisani. Ninaomba kila aliyehudhuria ibada ya siku ya leo ikawepo tofauti ya kwamba amemwabudu Mungu katika hekalo lake na Mungu amemtendea kitu kisicho cha kawaida katika maisha yake. Ninajua kuna watu wanaotufuatilia mtandaoni, wengine hawana uwezo wa kufika hapa. Ninaomba nikusihi kwa muda walioutoa kwa imani kufuatilia maombi haya, Yesu tenda kwa utukufu wa jina lako. Kuna mtu fulani amekata tamaa, kuna changamoto ambayo imemsumbua kwa muda mrefu. Leo analia kama Yakobo akimwambia Mungu, sikuachii mpaka umenibariki, na sikubali kukata tamaa. Ninajua kuna mlango wa kutokea katika jaribu hili. Ninaomba Yesu kamtendee kwa utukufu wa jina lako. Kwa neema ambayo Mungu amenipatia, nataka nikubariki kwa Yeremia 1 fungu la 18 na 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya wakuu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe. Ninajua una maadui, ninajua kuna watu ambao hawakutakii mema, lakini nataka nikuambie watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Kwa neema ya Yesu wewe ni mshindi. Na ninaomba nikutangazie baraka siku ya leo. Ondoka kwa imani katika ibada ya leo ya kwamba Yesu amekugusa na unaondoka ukiwa na baraka zake. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie mkono wake na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Together in class. Tuenende na amani ya Bwana asubuhi ya leo na siku ya kesho tena tuweze kukusanyika katika nyumba yake kwa ajili ya kupokea mibaraka. Together wakati tunatawanyika.